Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Bongo Complex Media, na leo mezani kwangu hapa niko na takwimu halisi kabisa za michezo ya Simba kutoka group stage mpaka robo finali mpaka nusu finali mchezo wa kwanza, na Stellenbosch wapinzani wao kutoka pale Afrika Kusini. Takwimu zao ni zipi kuelekea kwenye mchezo wa marejeano ya hatua ya nusu finali kwenye kombe la CAF Confederation Cup itakayofanyika pale Durban, Afrika Kusini mnamo tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Mechi ya kwanza iliweza kuchezeka Amaan Complex na Simba kuweza kuondoka na ushindi wa goli moja kwa direct free kick iliyopigwa na Jean Charles wa mnamo kipindi cha kwanza pale. Sasa kwenye mechi ya marudiano pale Durban, Afrika Kusini tunapoenda kuitazamia, ningependa nikupitishe kwenye takwimu za timu hizi kutokea kwenye group stage mpaka kwenye hatua ya robo finali na nusu finali mnamo kwenye mchezo wa kwanza. Lakini tukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba Simba yeye alikuwa yupo kwenye group A huku Stellenbosch alikuwa yupo kwenye group B. Lakini kama bado haujasubscribe channel yako hii ya Bongo Complex, tafadhali na kuomba uweze kufanya hivyo, uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na notification zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare, tuweze kujadili kiunaga ubaga. Mimi nitakuletea takwimu halisi, yamkini na wewe ukawa una maoni yako hapo kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 27 baina ya Simba dhidi ya Stellenbosch kutoka pale Afrika Kusini. Mchezo huu mara ya kwanza ulikuwa mchezo Johannesburg, lakini ukakailishwa, sasa hivi utachezeka pale Durban. Lakini mwamuzi wa kwanza alikuwa toka Ivory Coast, lakini CAF masaa matatu baadaye wakabadilisha na mwamuzi atatokea pale nchini Misri. Tukianza na group A, Simba ndo kinara na pointi 13, akifuatiwa na CS Constantine mwenye pointi 12, akifuatiwa na Bravo ana pointi 7, huku anafunga mkia ni CS Sfaxien, yeye ana pointi 3. Sasa Simba alicheza michezo 6. Ukiangalia alishinda michezo 4, alifungwa mchezo mmoja na akadraw mchezo mmoja. Lakini CS Sfaxien ambao ndio wa mwisho alicheza michezo 6, wakafungwa michezo 5, wakashinda mchezo mmoja na hawakupata draw hata moja. Ukiangalia Constantine yeye kwenye grafu hii, na yeye vile vile aliweza kucheza michezo 6, ila yeye alishinda michezo 4, hakupata draw hata moja, alipoteza michezo miwili, alimaliza group akiwa na alama 12 kwenye nafasi ya pili. Ila Bravo alicheza michezo 6, alishinda michezo miwili, alidraw moja, la vile vile aliweza kufungwa mitatu. Sasa Simba kwenye mechi za nyumbani ukiangalia aliweza kwenye group stage kama aliweza kushinda mechi zote. Twende kwenye group number B. Group number B lina timu kama RS Berkane, Stellenbosch wenyewe, kuna Lunda Sul, vile vile kuna Stade Malien. Sasa kwenye kundi hili RS Berkane yeye alicheza mechi 6, akashinda mechi 5, akadraw mechi moja, akamaliza kundi na point 16. Tukija sasa kwa mlengo ambao ni Stellenbosch, yeye aliweza kucheza mechi 6, akashinda mechi 3, akadraw 0, lakini aliweza kufungwa mechi 3. Hii inaonyesha kwamba huyu Stellenbosch anapoteza sana michezo. Hata mchezo wake yeye na RS Berkane alipokuwa nyumbani aliweza kufunga goli 3-1. Alipoenda pale Muhammad wa tano Morocco, vile vile aliweza kupoteza kwa goli 5-0. Hii inadhihirisha kama ukuta wa Stellenbosch sio ukuta thabiti kabisa. Hapo mbele nitakuletea takwimu za magoli kwenye group stage. Je, ilikuwaje kwenye group stage timu hizi zili uwiano wao wa magoli? Ukiangalia goal difference ya Simba, ukitoa magoli ya kufungwa na kushinda, ana positive 4 kwenye goal difference, huku Constantine yeye akiwa na positive 6 kwenye group lao, group number A. Lakini Bravo ana negative 7 na CS Sfaxien yeye ana negative 3. Tukija kwenye group hili la B ambalo kuna RS Berkane, Stellenbosch, Lunda Sul pamoja na Stade Malien. RS Berkane yeye ana positive 11, lakini Stellenbosch yeye ana negative 4. Simba kumbuka ana positive 4, Stellenbosch yeye ana negative 4.
Lakini Ronda naye ana negative 4, lakini hata na Sten Marine naye ana negative 4. Hii inadhihirisha kwamba ukuta wa Stellenbosch sio ukuta mzuri sana, yani unaruhusu magoli mengi. Mechi ya Stellenbosch na RS Berkane waliweza kuruhusu goli 8 tu kwenye mechi mbili, lakini kilichokuja kutokea kuwapa confidence zaidi Stellenbosch ni kuweza kuwafunga Zamalek pale kwenye uwanja wa Suez Canal Egypt, kwa sababu kwenye mechi ya kwanza pale Durban Afrika Kusini mechi iliisha kwa bila bila, huku Zamalek wakiamini mechi wanaenda kuimaliza kwao, lakini isipokuwa bahati waliweza kupoteza kwa goli moja. Ukiangalia hata goli lenyewe lilivyofungwa, design fulani hivi kama ilikuwa ni counter attack, ni mipira ambayo wao Stellenbosch wanakuwa wanaitegemea sana ya mfumo huo wa counter attack. Lakini mechi ya kesho itakuwa